Hizi taarifa za Harmonize Kenya, tukasikia kwamba mmetoa taarifa kwamba mtamchukulia hatua za kinidhamu kwa sababu aliondoka bila kibali.
Jamani, hatusema kwamba tutamchukulia hatua za kinidhamu.
Mm.
Tulisema nani, kuna mtu aliuliza kwamba mna habari ameondoka, sema sisi hatuna habari, lakini kwamba tumesema tutamchukulia hatua za kinidhamu, hapana.
Mm. Mm. Ah, okay.
Alisema tu kwamba hakuaga, kwa sababu mtu anaweza kuaga akawa na kwamba ni shughuli zake binafsi, kumbe anaenda kunani kufanya hizo kazi.
Mm.
Sasa iliyomkuta amemkuta, sisi hatujui.
Okay.
Kwa hiyo niweke tu hiyo taarifa hiyo.
Ah, okay. So kwa hiyo hapo labda tayari mmeshawasiliana nao, labda uongozi wake, kwa nini walifanya hivyo na nini kinaendelea, kwa sababu nyinyi ndio msaada, nyinyi ndio wazazi.
Sasa mtu kama ameenda huku kwa shughuli zake alafu akaamua kwa nani, sisi hatuna hajaaga, kwa nini tuwaulize?
Mm. Okay.
Yaani na hakuna na nini. Unakumbuka kipindi kile walishaenda sio Marekani, wakawa wanalalamika kwamba hatujapokelewa airport.
Mm.
Kasema tupokee mtu ambaye hajaaga kwa sababu hatujui.
Kabisa. Ah, yeah.
Kwa hiyo wala hamna haja ya kunani kwamba ya waulize what for.
Okay. Nini wito wako sasa?
Ni kwamba tu akuaga. Wito tu ni kwamba nani, yaani wanaponani kuna sheria, kanuni na taratibu. Na sasa hivi kwamba mtu anaenda, msanii anapoenda kufanya kazi ya sanaa nje ya mipaka ya Tanzania, taratibu ni kwamba aage.
Mm.
Na tunashauri hata wakienda kule wakiwa na muda wapite huyo balozi ya Tanzania nchini, mahali ambapo wanaenda.
Okay. Mm.
Inaleta nani utendaji kazi mzuri na hata mamlaka, sio wakimbilie tu balozini wakishapata matatizo.
Mm.
Au wakipata matatizo, wengi wanafanya hivyo, sio kwa wasanii tu. Anakaa huko ameingiaje, haendi, akipata matatizo ndio anakimbilia ubalozini. Hapana, sio utendaji kazi mzuri.
Okay. Okay, lakini kama kuna msanii ameenda kufanya show bila kibali chenu hakuna adhabu zozote.
Sasa kila nani adhabu ina utaratibu wake, kwamba hakuna nani provision kwamba mtu anaenda nje huko hakuna kwamba nani kuna eneo la adhabu.
Mm. Mm.
Lakini tunasio kwamba haina maana kwamba kwa sababu ukivunja kanuni hizo kuna maeneo mengine unaangalia kwamba inakuwaje, lakini katika specific sio kwamba kila kitu ambayo anasema fanya hivi adhabu ni hivi, akifanya hivi adhabu ni hivi,
Mm. Yeah.
akitoa kazi ya wimbo ambao sio nani adhabu yake ni hivi, itakuwa sasa unaandika Bible au Qur'ani kubwa.
Mm.
Hapana.
Kabisa kabisa.
Lakini kuna kuvunja sheria kwamba mnaweza kufungiwa miezi kadhaa, miezi 6, chini ya miezi 6, lakini unaangalia kosa lenyewe.
Mm. Mm.
Nasema bado baraza kuna ile kuwalea wasanii, kuna washauri.
Mm.
Ndio sema hata ndio airport pale huenda alisema kwamba anaenda kwa shughuli zake binafsi.
Mm.
Lakini asema tu kwamba yakitokea ni funzo kwa sisi wasanii